Ni mwanafunzi amehifadhishwa Qur'ani juzuu 30 amezitia hapa kwenye akili, ili akili yake ukifungua unaona juzuu 30. Hebu niambie, ingekuwa sisi Waislamu wa Ramisi leo na hapo Bodo na sehemu jirani za hapa, tungesema jamani, hebu tukusanyikaneni, twendeni tukaangalie museum. Leo ni museum, mathaf, yani ni maonyesho. Maonyesho gani? Ya kijana amehifadhi Qur'ani, tumuone namna anavyoisoma. Kwani kijana huyu kaumbika vipi mpaka amehifadhi Qur'ani? Ingekuwa ni mathaf, museum, ndugu zangu Waislamu, na watu wangejaa hapa kumwangalia yule kijana anayesoma Qur'ani. Lakini sio hivyo. Musabaka wa Qur'ani tu, hiyo Qur'ani tu, Qur'ani hiyo Qur'ani tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, namalizia hapa, alipokuwa analetewa wahi na Jibril, anateremshiwa Qur'an, kuna wakati ule wahi ulikatika. Mashekhe wanajua hapa, wahi ulikatika, ikawa wanachuoni wanasema kama siku 40 Jibril haji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia wasiwasi, akawa anatembea njia zile za Maka, vichochoro vichochoro vile ambavyo kwamba alikuwa akikutana na rafiki yake Jibril, angalau amkumbuke, mara aende akakae, yuko wapi rafiki yangu mbona haji? Sasa kumbe kila alipokuwa akiteremshiwa Qur'an na Muhammad, ile Qur'an ikiteremshwa aona ladha kuisoma usiku, aikariri zile aya anazikariri usiku katika nyumba yake. Kuna mwanamke huyu bibi yake Abu Lahab akiitwa Ummu Jamil. Ummu Jamil alikuwa akizunguka, sisi tunasema lugha yetu, mzingo huko nyuma ya nyumba ya Muhammad, akija akisikiliza ile Qur'an. Ummu Jamil si Muislamu, si Muislamu, anasikiliza mtiririko wa Qur'an, na kwa sababu ni Mwarabu anajua Kiarabu, asikiza zile sura zinavyotiririka, aona raha. Kila siku mwanamke anakuja kusikiliza Qur'an mpya iliyoteremshiwa Muhammad, na yeye kumbe aona raha ile Qur'an inamburudisha, na siye Muislamu. Basi wahi ilipokatika, siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka ya tano, hasikii Qur'an nyingine. Ummu Jamili yasomwa na Muhammad pale kichochoro anaposimama hasikii Qur'ani mpya. Asubuhi akamwona Muhammad atembea, amwambia ya Muhammad, aina shaitanuka alladhi kana yatika bilquran, yuko wapi yule shetani wako ambaye kwamba alikuwa akikuletea yale maneno unasema ni Qur'ani, ameenda wapi? Mbona sikusikii tena? Angalia, kafiri aona ladha na Qur'ani mpaka amuuliza Muhammad, gara maneno mbona tagedha tona gaviyavi. Muislamu aambiwa njoo usikilize watoto wanavyosoma Qur'an, ambayo yo Qur'ani tu ndio sino ulunge gabi ndio